Leo tuko kwenye kufurahia matokeo ya elimu bure iliyopelekea watoto wengi wa mama ntilie, wavuvi, bodaboda na watu wa rika la chini kwa maana ya kipato wakiendelea kusoma na watoto wao kusomeshwa katika mazingira bora zaidi. Mkoa wetu sasa hivi kutokana na idadi kubwa ya watoto kuitikia kwenda shule, na kwa wilaya moja tu kama ya Temeke ni zaidi ya watoto 5970 waliofaulu, ambao kwa idadi iliyokuwepo wanahitaji madarasa mapya zaidi ya 120 sawa na shule mpya 30 za sekondari. Lakini katika mkoa mzima tuna ujenzi wa madarasa 381 na matundu ya vyoo takribani 400. Hii inatoa idadi ya sekondari mpya zinazojengwa kwenye mkoa wa Dar es Salaam kufika 100 katika mikondo minne, manake mkondo wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, kwa manake form 1A, form 1B, form 1C mpaka D. Na Rais amezamiria, na sisi watendaji kazi chini ya usimamizi wake tunapita kuhakikisha tarehe 28 ya mwezi wa pili 2020 madarasa haya na matundu ya vyoo yamekamilika, yakiwepo na madawati zaidi ya 10,000. Nikisema hivyo na maana hapa tulipo katika wilaya ya Temeke, kwa mtoto mmoja wa sekondari anahitaji dawati moja, malake meza na kiti chake. Ni gharama kubwa, lakini serikali imeamua kuto kumchangisha mtoto yoyote kwa ajili ya mchango wa tofali, wala mchango wa tundu la choo, wala mchango wa meza. Hii yote Dr. Magufuli ameingia gharama. Kwa nini? Kwa sababu ndio njia pekee ya kumkomboa mtoto wa maskini. Nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, hasa kwa mabinti wanaosoma, msikubali kushawishika kupata ujauzito. Msikubali kuingia kwenye uongo unaoweza kupoteza ndoto zenu. Serikali inawekeza hela nyingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnaishi maisha mazuri, mnasoma vizuri na mnakuja kutumia resources za nchi hii kuendeleza taifa hili. Msikubali ndoto hizo zipotezwe. Mtakumbuka kipindi cha nyuma tu walitushawishi na kutuletea habari za vidonge, nyota ya kijani, ili kuwe na uzazi wa mpango. Leo hii wanataka tuzae tu na hatutaweza kuondoka kwenye umaskini. Kwa msomi anaelewa mantiki ya poverty cycle na namna ya kuivunja ni kumsomesha mtoto maskini. Kwa tunaendelea na ukaguzi, lakini matumaini yangu ya kwamba msingi huu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tukiendelea kushikamana, hakika Tanzania ni njema, sababu utajiri tuliokuwa nao wa rasilimali ni mkubwa. Tunachohitaji ni elimu ili tutumie hizi rasilimali kuzibadilisha kwa pesa ziingie mfukoni kwa maisha bora kwa kila Mtanzania.